Katika jina la Yesu. Hebu turudi hapa. Wewe subiri hapa. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Kaskile.
Kaskinde. Natokea wapi?
Mimi natokea Kigoma.
Kigoma. Ulikuwa unafanya kazi za uchawi?
Ndio.
Kazi zako nini kwenye uchawi?
Kazi yangu, kakangu Lohala alikuwa ananifunza uchawi. Kisha baada ya hapo mimi na kakangu Lohala tukaribisha mimba mama yangu. Kisha baada ya hapo tukaenda wapi? Tukaenda kuzimu. Antena Kalohala ndio alikuwa mkuu wa uchawi. Kakangu Lohala alikuwa na antena mkubwa wa uchawi. Akaniambia akafanya akaniambia mie hivi aseme nikule na tena nyama. Saa nikakula nyama, nikafanya nini? Nikabana mtu, ule mtu alikuwa mzima, aseme upime kama tutakuwa mchawi wewe, upime kama tutamua huyu. Nikamuua, nikatobola kwanza hapa kutumbo hapa, nikatobola, nikanyonya damu yote iliyo tumboni, nikanyonya yangu damu yote. Kisha alafu ya hapo nilichukiaka sana babu yangu ako naona antena, ako naona mahubiri za mule ndani tena mahubiri ilikuwa tena hii kanisa ako naona sasa mahubiri MTV.
Alafu
Nikaanza fani, nikaanza chukia, nikaanza ambia babu, nikaanza sema tuteto masizoni bwana, tuacheza kufujo, tuteto masizoni, iwe yako kila siku, iwe yako kila siku. Nikafanya tena nikachukia. Wanakana nisema mimi ndakuwa pastor, nikachukia kwa kwanza. Pakasema mimi ndakuwa pastor, mimi nikasema nikaacha. Kisha baada ya hapo tena mama alikuwa tumbake iko na luma imwe hapo. Ndio kisha mama kaniambia seme nimuombee. Mama kaniambia nimuombee. Mimi nikasema mama mimi siwezi kuomba, sijui kuomba. Kumbe mimi zamani nilikuwa najua kuomba, watu walikuwa wananipenda, nilikuwa bali watu wananipenda kwa sababu nilikuwa na moyo mzuri. Lakini bana nishangala mimi aseme sijui kuomba. Kwa jua nini mimi sijui kuomba? Wakashangala kwanza. Wakashangala mbona simombe mama kwa wakashangala. Mimi nikasema mimi sijui mnacheza ni fujo. Kisha Kaloala, kisha kakangu Lohala akavala nte. Make kakangu Lohala alikuwa katubuchi, alikuwa anavala nte na box. Kisha kakangu Lohala akaenda pale akakaniuliza hivi, aseme mantena nantena mama yako ana mapacha bawili, tutote na ingine, tutote na ingine mimba moja, tushatoa ingine mimba, tutengine mimba moja. Sawa. Kisha mimi nikafani nikakala kwa mlango, kalola akaenda gusa tumbo ya nantena ya nantena ya mama. Akasema huyu mtoto tumukule kwa sababu mtoto atakuwa muhimu sana. Tumukule. Tukamtoa mtoto, mama angali nalala, hajui kama tunamtoa mtoto. Tukamtoa mtoto, tukambeba nani kuzimu. Ule mtoto tukamfanya nini? Tukamkula wote, akakufa ule mtoto, tukamkula wote. Kisha baada ya hapo Kaloala akaniambia hivi, aseme umefanya vizuri sana, wewe ndio utakuwa kiongozi wa uchawi. Nikashangaa, mimi nitakuwa kiongozi wa uchawi sasa? Aseme wewe umetenda vyema sana kwa sababu kumtoa mama yako mimba sana. Saa kisha baada ya hapo hiyo siri nioka na vicha yote, baka niambia hiyo siri si vichake. Hata hapa nilikuwa Kakongo hapo, siasa yako Kigoma. Asema hichi usiri uvichake, Kalola kaniambia hiyo siri uvichake. Nikakua. Sasa kukua sasa huko hapa kanisani nikaanza nini tena bakaita sema bachawi bote bakuje bapande sabaini. Bakakuya tena Bakakuwa bakapanda, kisha mimi nikapanda, nikajiona kama niko naletewa letewa kama na nani vile. Niko letewa letewa na napanda huku napanda na te. Bakaniuliza, wewe ni mchawi? Mimi nikasema hapana. Wewe ni mchawi? Mimi nikasema hapana, hapana, hapana. Mimi natulia. Wewe ni mchawi? Mimi natulia. Wakasema hivi. Wakasema basi uso mchawi wawili tuwadanganya hao so wachawi wale. Wakanishusha. Bali sasa kusikia tena tena banaimba moto. Moto. Mimi nikaanza sikia. Wakasema moto. Nikasema i. Nikasema ah.
Amen.
Nikaanza sikia. Wakasema moto. Nikaanza sikia hapa sio mchezo. Unanitaka unasikia? Nikamuona, nikafaa tu mkono tu hivi. Nikamuona kakangu Lola huku anashinda kuingia pale kumulango. Anashinda kuingia, anaganda hivi, anashinda kuingia. Ako nisaidie. Mimi nikasema hao wote wakapenda kunichezea, hao wote wakapenda kunichezea. Ndawaua hao wote. Wakapenda kunichezea mimi, na mimi ndio mfalme wa uchawi. Wakapenda kunizoea hao, ndawaua hao wote. Kisha nikakalola, nikaanza shangala, ai, nikaanza mshangala atoki pale kumulango, nikamshangala. Nikamshangala, ako na ganda, ako na ganda tu. Sasa kumuona sasa vizuri, sasa kumuona tena vizuri, maki anapigwa shoti moya moya mbaya. Kisha baada ya hapo ule wanamtaka Kadino. Kadino naye kazi yake ni nani tena ya kuchoma nyama. Ndio kazi yake Kadino, ya kuchoma nyama, analeta tunachoma. Ndio maana Yesu akana napenda chakula huku. Na kana izarau. Mimi napenda nifanye nini nikule nyama ya mtu. Ndio napendaka kila siku. Nikule nyama ya mtu, nikule nyama ya mtu, nikule nyama ya mtu. Ndio napendaka na supu yetu inakuwa damu. Damu tunakuwa na nyonya damu. Kwa tunamtobola hapa mtumbo tunamnyonya. Kisha baada ya hapo kule Kongo mbusiku tukapotea. Tukapotea sie wote, tukaenda kwa moya pastere hivi. Tukaenda kwa moya pastere. Huyu pastere ndio banamta kama jina yake nani shasaulika. Huyu pastere huyu nani tena ni muhimu kwetu kumuua, ni nyama yetu utamu sana. Nyama utamu sana kumuua, tushamuona hakuna manononono.
Amenona.
Kisha baada hapo tukatoka kwa ile pastor, mimi nikakuja. Mimi wakajivunisha sana kwa juu mimi nifanya uchawi, ninaweza kila kitu, hakuna mtu akunizidilia. Kisha nikashangala anafungula mlango ule tena ule mlinzi wake wa ule wa pastor anafungula mlango ule mlinzi wake wa ule pastor, nikamtia mchupa.
Ukamtia pastor mchupa.
Nikamtia tena ule mtu ule mlinzi wa pastor nikamtia mchupa. Mimi nikasema hivi, mimi nikasema mtungi yuko wapi? Akakuja na tena bibi mmoja hivi, anaka tu bibi wa uchawi. Akakuja akaniambia cheki nani tena kichupa hapa, mtoe mtu. Nikamtoa kanisha kageuza kako kadogo kama vile kandagaa. Kisha baada hapo nikatoka nje. Kisha baada hapo nikaenda baka niambia sasa banipeleke kwa maombi ya Yesu nijibu. Natoka maombi ya Yesu nijibu. Tukaenda kule kwa maombi. Nikashangaa, mbona kila siku mimi bananisifia, mimi ni nani kwanza? Bananisifia. Wenzangu washanipenda, ase mimi niko na tena, nise mimi najua kuomba, niko pastor, niko nini? Ase ndoto yangu inakuwa kana tena pastor, ndoto yangu inawaka na tena pastor.
Hebu niambie, wakati wanasema hapo moto, kaka yako alikuja?
Alikuja pale kwa mlango ya tatu pale. Akakuja akaganda, make niko batu sinikuangalia angalia huko huko batu wakajua kama alikuwa anaangalia tena kana kakangu Dino ako napigwa shoti moya mchezo, mimi nashangaa.
Baada ya shoti akadondoka chini, akapotea.
Akadondoka chini akapotea. Kwa kuwa sana tena kakangu Dino anakuwa anajiamini sana. Anasema hii mlango haiwezi, acha tunda huo. Mimi tunafaa tu hivi, niko naona mai mkono wangu. Nafaa tu hivi naona mkono wangu. Meambia naye anafaa tu hivi naye ananiona. Na mimi naambia kakangu Dino hivi. Naambia kakangu Dino hivi, huko kalo alishinda kupita, utaweza kupita? Akasema ndaweza. Hawa watu wanataka nichezea, ndawaua wote.
Akaja sasa.
Akaja kukuja kwa washindi kuingia. Kukuja mimi nikamuona anapigwa.
Jamani, malaika wa Mungu wako hapa. Wachawi huko unaenda wapi? Anataka kupaa. Wachawi huko nje wanahangaika. Wanahaa. Kuna wakati roho anatembea, unaona tayari tumeingia kwenye kushindana bila kujua, bila ramani. Wale watu, kuna watu walikuwa wanakuja wote tukawapiga shoti. Bom bom. Ile tukawapiga shoti wote walishia mlangoni. Walipata kichomo cha ajabu sana. Piga radi. Akapata shoti moja kwa moja. Na si ajabu hata mkono wote na mguu umepooza, hata huko aliko yuko kitandani. Na vidonda juu vya mabomu. Jamani, ukiokoka raha, raha sana. Kumtumikia Mungu raha. Asije mtu akakujanjia kuacha kazi ya Mungu kaenda kuchinja nguruwe. Wamekudanganya. Ukaacha kazi ya Mungu ukaenda kuvua dagaa, utafia huko ziwani. Amina. Fanyeni kazi ya Mungu madam ni usiku unakuja. Hawa hawana kitu hawa. Hata unajua kwa nini mchawi? Mchawi anajiamini sana. Ana vitisho sana. Ukikaa ukasikia maneno ya mchawi unaweza kusema leo nakufa kabisa. Lakini mchawi unamjibu, anaposema sitoki, mwambie wewe umeshatoka. Mimi amniwezi, mwambie wewe umeshawezekana. Lama ifutiki, imekwisha futika. Shetani ni wa kumdharau kwa sababu yuko Yesu na anamuona kabisa kwamba Yesu yule ana nguvu, yuko nyuma ya huyo. Hebu njoo. Njoo na wewe. Kaa nyuma ya huyo. Mbona unababaika? Wewe kaa nyuma ya huyo. Sasa huyu amuoni huyu aliye nyuma yake. Wewe ni nani shetani hapa? Ajitokeze. Haya, sawa sawa. Sasa huyu ndio shetani. Akija anajua kabisa kwamba anaweza kumpiga huyu, lakini akichungulia anamuona yule aliye nyuma, anachungulia anaona yule kule anawaka sana. Amina. Kwa hiyo cha shetani kinakaa kinaangalia huyu kinamweza, lakini kinamuogopa aliye na yani kama unavyoona rais anavyolindwa na mtu hapa nyuma, ndio mfano huo. Wale watu wanaokuja wanaangalia, wanamuona yule aliye nyuma yake, aliye pembeni yake. Kwa hiyo sisi tunalindwa hivyo hivyo. Sasa anayemuona wewe kwenye ulimwengu wa roho, huyu macho yake hayamuoni huyu hata kidogo. Yesu akawaambia sisi tunapaswa kwenda kwa, tusome neno sasa lituambie malaika anatulinda. Amina. Tuliamini neno hilo. Biblia inasema yoyote mnayoomba aminini yamekuwa. Sisi tuamini neno tu, ndicho Mungu anachotaka. Alafu tuona knowledge kwamba nyuma yetu kuna malaika, nyuma yetu kuna Yesu. Tusingoje kuona, tunaamini tu kwamba hapa napita kwa sababu yuko mtu nyuma yangu. Hawa wachawi niweze kwa sababu nimezingirwa na malaika hapa. Ukishaamini unatakiwa kuzungumza kwenye ulimi.
Mtapita wapi wakati na jeshi la malaika limenilinda? Mtaniweza nyinyi kweli? Mkitaka kuniweza mimi, mwezeni yule aliye nyuma yangu hapa. Yale maneno ndio Daudi aliyasema akampiga Goliath. Akasema leo Mungu atakukata. Anasema leo nitakupiga na kuua Wafilisti wote ili watu wajue kwamba Mungu haokoi kwa mkuki. Njoo kwangu nami nitakuondolea kichwa chako. Yale maneno alimfanya Yesu anyanyuke kule aliko, akasema nimepata mtu. Kwa Sauli naye alikuwa Mwisraeli lakini feki. Yuko kwenye mkomamanga, yuko kwenye vikao, yuko kwenye majadiliano. Tutapigaje hapa? Ramani zinasoma hazisomi. Ramani hazisomi. Wako wanaangalia ramani. Wako wanaangalia wingi wa watu wanajadiliana. Mungu naye akaondoa, sema hao wenye majadiliano hawataenda mbali. Huyu mwoga anasema tusiende saizi. Huyu anasema tuamke asubuhi asubuhi. Huyu anasema ni vizuri tukarusha jeshi nyuma kwanza tukajipanga. Mmoja anasema twende, anasema hapana tusubiri usiku wa manane. Hao watafarakana, hao watu wengi wengi na kufanya nao kazi shida. Hebu tafuta mtu mmoja. Jonathan yuko wapi? Niko hapa. Hebu twende. Jonathan akamwambia mchukua silaha wake, twende tukawapiga Filisti. Tuwavukie kule ngomeni tukawatandike. Aliye nyuma yake hakuuliza maswali. Tunawapiga tukiwa wawili. Wana ukiwa mwoga lazima uulize. Tunawapiga tukiwa wawili. Unajua mimi nimesoma, sio mjinga mjinga. Unaweza kwenda kwenye hilo jeshi lote la watu wote tunakwenda kupigana. Nenda peke yako. Sasa yule msaidizi alisema hapana. Yaliyo moyoni mwako yako, fanya unaloona jema. Twende. Huyu ndio msaidizi. Amina. Twende. Aoji. Afikiri, anachukua, yani yeye anafuata mawazo ya huyu. Ndipo Mungu anapofanya kazi siku zote. Siku zote. Kwa jeshi la mtu mmoja wakawapiga Wafilisti. Wale walio kwenye mkomamanga kina Sauli wakaja baadaye, wakati Waisraeli wakati Wafilisti wameshakimbia. Kimbiza na wao, huyo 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 huyo, ninkuita ninkuita ninkuchumita, wakaenda wanawakimbiza. Wakaenda wanawakimbiza mpaka huku mwisho kabisa. Baadaye ikapigwa hesabu nani alifanya kazi hiyo, akakutana ni Jonathan na mchukua silaha wake. Huyu mwandikeni kwenye Biblia wamsome milele. Mpaka leo tunamsoma, ana jina. Alishakufa siku nyingi, sisi tunajifunza kwake. Jamani, kuna vitu vya kutoa ambavyo vinakuletea historia. Amina. Ukinunua TV kama hii watu wakaangalia, ni miaka mingi sana. Hata ukifa sisi thawabu yako inaendelea kuingia tu. Ukinunua kiti kama hicho mtu akakalia, thawabu yako inaendelea. Atakalia kiti mpaka kichakae kizeeke, ndio mafuta yanakoma. Lakini kama kikipo hivi, kila anayekalia unapewa sehemu yako. Kila anayekalia unapewa sehemu yako. Hebu fikiria, hata kama umekufa bado kumbuka, hata tukifa tuko kwenye mangojeo mahali pazuri. Tunasubiri siku ya mwisho kabisa mambo yote yaishe. Sasa kila mtu angalie amevuna nini. Amina. Kila mtu angalie muamala wake. Naongea na watu hapa. Kwa hiyo hata ukifa wewe tayari umefanya kitu fulani duniani cha Mungu, bado kapu lako linaingiza hela, linaingiza thawabu, linaingiza manukato, linaingiza ushindi. Hesabu inapigwa mwishoni kabisa. Kwa hiyo ndio maana unapokuwa umefanikiwa katika fedha, hakikisha unaweka vitu vyenye thamani nyumbani mwa Bwana. Fanya kitu ambacho kitakuwa cha milele, cha muda mrefu. Mwenye masikio mtakuja kuelewa siku mkifa. Bwana tayari shetani ondoka na wewe mwingine wote ondokeni. Back to you. Niambie, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Kaskini.
Ulikuwa kwenye uchawi, ulipewa namba ngapi?
Mie njo kiongozi kabisa.
Kiongozi namba 1.
Namba moja. Njo kiongozi kabisa mimi.
Wewe ndio mfalme pale.
Ndio mfahamu. Kisha baada ya hapo nilikuwa naona walikuwa sana sema Kanani, tutaenda kanisa Kanani. Nilikuwa sana kama ni kanisa lingine wala tukakuwa fika. Nikakala pale kumlango. Nikaona hii kanisa, nikasema pa, nikaona TV, nikaona kumbe ni kanisa ya hatari.
Mfalme anashangaa.
Mimi nikaona nikashangala. Kumbe kanisa ni hatari. Ndio tuliona mwanantena kule nje mwa kanisa ikana, ndio tuliona tena TV yetu tuliona hiyo kanisa. Nilikuwa naogopa yani. Mimi nikasema kanisa sitakuyaka. Kumbe nikasema kama kanani nyingine. Nikasema kanani nyingine. Sasa mimi nikasema hivi, aseme hiyo kanisa hivi. Hiyo kanisa kalola kanitokelezee. Akaniambia kanisa, hiyo kanisa ndio mnaenda uwe watu. Nikasema sawa, ndaua watu. Sasa kukua sasa huku nikakuwa nikafika hapa. Nikasema tukanani tunaingia mji mzuri wenye baraka. Tukakuja. Sasa ni wakachukia, ndio tukashuka sasa. Kubisa sasa kushuka sasa baada ya hapo. Sasa kushuka sasa kulikuwa ka TV huko nje. Sasa nikaona TV nikasema hii mwana hiyo kanisa ni hatari. Nilishangaa kale siku. Hii kanisa ni hatari, nilikuwa naogopa sana hii kanisa. Kwa sababu hii kanisa baada kwa juu yangu siri hii kanisa sipendi hii kanisa ni hatari mno kwangu. Nikashangaa Kalola akakuwa kanisa makele. Akasema hivi, kumbe unaingia mwa hii kanisa. Kapiga msu. Akanambia sema mwanangu umetokea kwa baya mwanangu. Umetokea kwa baya mwanangu. Kimbia hapa izikani. Akaniambia mimi siwezi kimbia hapa kwa sababu babibi yangu na tena batajua kama mimi naenda wapi. Akasema kimbia hapa. Sawa. Sasa mimi kupotea nikashindwa hata kupotea, nikashangaa. Nikajitahidi kujipoteza. Kwa juu mimi nakuwa najiamini sana. Mimi nakapita tu so rahisi yangu kupotea, nakapotea tu rahisi rahisi, bado hawezi niona. Kisha nikapana kupotea, nikashangaa. Pesa kupotea sasa ya mwisho nikapigwa shoti mwa hatari. Nikashangaa.
Ngoja niambie, sikiliza. Kule walikuwa wanatuona kwa TV zao, kwenye antena yao, wanaziita antena, wanatuona. Akasema unaenda Kanani sasa, wakampa task ya kwenda angie uwe watu, kwamba nenda kule tutafutie damu kama debe 1 2 3 ama pipa, basi wewe tukutangulie. Ikija gari nzima inazimika zimika, kumbe alikuwa mbeba wachawi. Ukija gari njia nzima gari inafanya nini? Wale mpaka wamechelewa kufika hapo. Huyu alikuwa ndio anawaroga gari nzima yote. Kaja kwenye semina akapewa kazi ya kuua watu. Kushuka hapa akaona mambo ya ajabu kabisa. Kaka yake anamwambia toroka, anasema haiwezekani hapa, wameshanifikisha hapa basi. Siwezi, nimejaribu kuminyaminya vitu vyangu niondoke, imeshindikana.
Ndio.
Ndio minyaminya vitu vyake inashindikana. Sasa amri ikitoka toka mbele, malaika wanamuhimiza fanya haraka. Akizubazuba shot anakimbia mbele.
Kisha baada ya hapo nikaingia, nikajishangala. Mbona mimi niko naingia ingia, niko potea, mimi sipote pote, niko piga shot na naingia ndani sijielewi. Naingia ndani nikala na tena kukiti. Mara pili nikatoka nikasema hapana. Nikatoka toka nikacheza cheza cheza nje tena mara mwisho akaniambia sema niingie na tena niingie na ndani. Mimi nikasema hii Mungu wangu tena na mchungaji Robert nikasema hapana. Hii hapana hapa ndakufa. Nikaanza imba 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 pale, nikaanza fika ya bongo, kumbe pale naembe ya uchawi. Kisha baada ya hapo mimi nikashangala hao wote ndawaua wote kisirisiri na kanisa iko panda kunizoea. Mimi ni mwamba kwa mtu akunizidilia. Bote ndaweka mchupa wote, mchupa kamoya wote tagaka kadogo kadogo kabla ndagaa watageuka ndio mchupa wote hao wote.
Na mchungaji Robert ndamweka mchupa wote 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 wote. Kisha baada ya hapo, kisha na tena, kisha baada ya hapo mimi nikasema hivi. Mimi nikasema Kalo wala kuja kwanza. Kala akakuja pale. Kalo wala akasema mimi naingia najifanyisha mimi nilikuja huku kunani tena Kanana, najifanyisha kama mimi nilikuja. Ataingia akapigwa shoti mwa ya tari. Mimi nikashangaa. Mbona unapigwa shoti? Mimi kule, mimi kule. Sasa nikapiga radi. Ibona. Kisha baada ya hapo unaona ile nani tena ile gari mwenjo alishabisha yote ile gari ilikuwa na nini tena na yumba yumba. Kumbe mimi nifanyaka nini tena ile sale siku ile gari bakalola bakanisaidia kusimamisha ile gari. Kumbe mimi ni nani tena nikaona hii gari hapana. Hapana, gari hizi nizidilia kunu. Nikatega mtego aseme hii itoke mai yote, itoke mai tukifika pale kumulima, itoke mai yote. Tubaka panda sasa, bakapanda na gari. Ikafika pale kumulima ikanana ndio tukaganda pale, tukaganda pale, tukaganda pale. Tukaanza omba omba, yeah. Tukaanza omba omba moto moto.
Hebu askofu njoo utueleze, maana mlichelewa sana njia nzima.
Shalom, shalom watumishi wa Mungu. Huyu kijana nimekuja naye mimi. Safari hii tumeiandaa zaidi ya wiki. Tunaandaa vibali, tunaliwa hela. Tunaandaa vibali, tunaliwa, tunaandaa gari, tunaliwa hela. Mara ya mwisho ndio nipata kibali, nikamwambia mwenye gari nipe kadi, nipe na kitambulisho chako, mimi nikachukue kibali cha gari. Gari la pili hilo sasa, kama la tatu ama la pili. Nikaenda pale nikaongea na wakuu, nataka usafiri. Shachelewa sana. Nataka kesho leo niondoke na washirika twende Kanaani. Tunakuwa nje ya muda kabisa. Baba, kibali kikapatikana kutoka Kigoma.
Kutoka Kigoma.
Gari hii tumekuja nayo ni nzima kabisa. La ajabu, tunakuja njiani gari linaanza matatizo. Tukashangaa. Mara ya kwanza leo kama matatizo tu dogo la pipe kwamba litakuwa muda mdogo mambo yataisha. Nikapiga simu kwa baba. Baba, tuko maeneo fulani, kwa kuwa sijui majina vizuri ya huku. Binti yetu nani Sima Ernest akanisaidia kuniambia jina, ndio nikamwambia baba. Gari likapona pale, tukatoka. Dakika kadhaa tu tena. Sasa huu ni mchezo. Nikamwambia mtumishi wa Mpanda, baba tushuke. Hii hali sio hali ya kawaida. Tuteremke, wagonjwa wabaki kwenye gari, wazima tunenao barabarani. Tuanze maombi ya kushambulia hapa na kufunga nguvu za giza. Baba, tukaanza kupambana, watu ambao hawakutuelewa, fikiri basi tumechanganyikiwa, lakini tukawa tunajua tunafanya kitu gani hapa. Tukashambulia, tukashambulia, nyuma yetu tunapiga simu, huko mambo yakoje? Gari imepona. Gari ikatukuta sisi, tukapanda, haikuharibika tena baba mpaka tunafika hapa usiku ule.
Kumbe aliyekuwa na waroga ni huyo hapa.
Kabisa baba.
Ndio umekuja kujua hapa.
Baba ni hapa na nilimuuliza hapa, wewe mbona nakuona hapa? Na wewe ni mchawi? Akasema mimi sio mchawi. Sasa kwa nini uko hapa? Pale mtumishi wa Mungu akasema kwa kuwa kishafika hapa basi muache kwanza. Mimi nikamwacha.
Kule kuna nguvu kubwa, malaika wanawaswaga wote hao.
Baba ni hatari sana.
Wakati wao hujui, wao wanajikuta wameenda mbele, hawajui wanaenda wapi. Umesikia anasema nilikuwa kama nimechanganyikiwa.
Kabisa.
Wao wanachanganyikiwa.
Baba, tumeshaharibu pesa nyingi kwa safari hii. Nyingi hapa tumebaki na madeni kwenye gari, madeni hata ya usajili. Safari wiki nzima tunaipanga tu. Watu wanakula nini sasa pale kanisani?
Situambie ilikuwaje?
Mimi nilikuwa penda ni waue wote ila ajali iharibike ni bauwe. Ni maana tena niende peleka damu, napenda damu sana. Mimi hapa ni mimi damu na kinono kinono kyangu. Sawa. Kisha baada ya hapo mimi nikaona hapana, hapa iko zizidi. Mimi sasa ni mkubwa. Nikaona tu hapa kwa mkono.
Antena kativika kaapa kana kuwaka kana antena kamkono tunakuwa na tia dawa yetu tukifaa tu hivi sie tu maana TV na kuweka na antena kamkono. Mimi nikasema hapana, hii gari hivi na tutafika gari hapana. Mimi nikasema hapana. Kumbe mimi nilikuwa naona tutafika hii kanisa. Nikasema hapana, hatutafika hii kanisa hizi mapema, mimi shaleta damu. Bote bakalo wala bana niamini mimi. Kwa juu mimi ni hatari noma mbaya. Kisha baada ya hapo ajali yote ndio ilikuwa tokea, alisababisha mimi. Hata ile siku ilikuwa ile siku tukalala kwa mama katibu. Ile siku baka piga simu askari wote, piga simu gari ikakuwa usiku. Ni mimi nilisababisha kayo. Kumbe mimi nilionaka ule ashaanza fika ule antena ule antena ule dereva. Nikamwona ashaanza fanya nini tena, ashaanza fika. Nilimwonaka tu kwa hiyo mkono yangu hapa, kwa hiyo mkono wangu nikamwona ameshaanza fika, nizuie. Nikatoka nje nikajifanyisha kama nacheza mpira. Kisha baada ya hapo mimi nikapotea. Pop. Sasa kupotea mimi nilifanyaka nini? Nikaacha na mwili yangu pale. Mimi sasa mimi mwenyewe nikaenda wapi? Mwili yangu kaanza cheza cheza, kumbe mimi sio mimi, ni mwili yangu tu iko hapo akacheza. Kumbe mimi nataka kwa dereva. Dereva sasa alitaka uza byake. Mimi nikabadilika kwa dereva. Nikatembeza gari iko kule, gari iko kule, nikatembeza gari iko kule, ikakuwa kule. Sasa baada ya hapo mimi nikaona hapa mimi ni muroge dereva. Nikafanya ni muroge dereva kwa sababu asabishi ye asendi kule, ni muroge. Nikamroga hanta dereva. Dereva kajikokota hapo hivi. Akajikokota. Ewe bawili, yeye na mtoto wake, dereva bawili, ule na ule mtoto wake. Ye dereva na ule mtoto wake. Baka.
Kawaroga.
Kisha baada ya hapo bakaenda. Na tena mchungaji akajitahidi sana na tena gari kuja hapa. Na ikakuja, mimi nikasema pananichukiza gari nakuja kwa sababu hapa panavunja mpango yangu. Tena wakatia mizigo, wakafanya nini? Wakatia mizigo ndani, tukaenda na gari. Nikaona mwili wangu uko pale. Itakuwa nifanye nijibadilishe mwili wangu uko sawa, nikuwe wote sasa. Sawa. Nikafanya tena mimi setu tuliwaka bachawi, tuliwaka na uwezo kila kitu. Kisha sasa setu kutoka fani tena nikaita ile moyo wangu kata sogea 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 sogea
Amen. Anachosema ni sasa huyu driver aliugua.
Baba dereva na kijana wake, mambo ya ajabu sana. Yaani kwanza wote wana nguvu sana za maana sio mara ya kwanza kuwakodi hawa, ni mara ya pili. Wana uwezo wa kutoka hapa, yani kufika sijui niseme labda Muleba bila hata kuna niku, yani mwingine kuna niku kumsaidia mwingine, lakini ilikuwa ni baada ya kama dakika 10 15 nisaidie. Mpaka mimi nashangaa, huyu dereva kitu gani mtu na hivyo hivyo, maana wale ni mtu na mtoto wake. Walichoka sana. Mwisho anambia kwamba baba, hii baba mchungaji, hii njia ambayo tumepita sasa hivi, naomba sasa tutakaporudi twende njia ya Bukoba. Sema ni wewe tu. Yaani wewe tu. Kumbe ilikuwa ni shida, ilikuwa ni huyu.
Aroga wote. Sasa kwa hiyo ulikuja kuturoga wote hapa.
Eh?
Sasa sisi ndio tunakuroga wewe.
Mnanikoroga kabisa. Mimi nilikuwa penda nibaue wote. Kila mtu nigeuze, kila mtu ndaga daga yangu. Nianze kula kandaga kandaga kamoja. Bale niliokana batamani bale banante na bagari. Mimi nikasema bakajitahidi kote, tukapiga ibada, baada tukapiga ibada. Ndio maana mie baba nakala nishangaa kana fafa nafungula macho namba vinafungula macho paka shangala. Hata bibi naye anasema wewe ukiona kwa fungula macho hivi, kumbe mimi niko naona tena niko namuona nani kakangu wala anakuja hapa ananiambia. Baada ya hapo Tukapanda gari, nikasema hapana, akapana.
Kwanza. Kwa hiyo sasa unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Kaskile.
Kasiri. Wewe ndio ulikuwa mfalme.
Mi ni
Ulikuwa hatari kabisa.
Ndio.
Wewe ndio ulikuwa unatoa amri kwa watu wengine wote.
Wale wa baba kubwa walikuwa nitoa amri. Nikafurahi, niko hatari kabisa. Nikaanza Nikafurahi kwa mfalme.
Ukafurahi kuwa mfalme.
Naongoza mwendo fasi, mwendo fasi. Kama mtu akileta fyoto fyoto na muua.
Ulikuwa unamuaje? Unamuaje?
Na muaje sema ndio fanya kila kitu chochote, ndio huwa ule mtu nampenda, namtamani yako no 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 no. Hakuna nono yangu.
Akiwa amenona nona kama huyu.
Kama wako wabishi, kama wako wabishi watanitaka na waua.
I say walio nona nona ndio ulikuwa mnawataka sana.
Nilikuwa nataka sana. Kama wale walikuwa wanataka sana, kama hakuniletea, hehe, watajuta maisha yao.
Kasikizi bwana ni hatari kweli kweli. Sasa huyu amfunza uchawi, aliyekufundisha uchawi ni nani?
Mmoja alimfundisha chai ni kakangu Lwala. Ndio
Lohala.
Kakangu Lwala.
Hebu tubadilishe direction kidogo, inawezekana antena inatikisa tikisa. Hebu njoo tuone, naona sauti itoke. Aliyekufundisha uchawi ni nani?
Ni kakangu Lwala. Gisi pale alikujaka tukamtoa mamangu mimba. Aliweza ilikuwa kwa watoto wapacha.
Mliwala.
Tuliwala kwa sababu mimi nilikuwa hivi, mimi siyajua uchawi, siyafanya lolote, watu wananiamini na Biblia kwa mkono, watu aseme kipaji changu ni pasta, sijakuwa mchawi, sijakuwa nini. Kisha baada ya hapo mbusiku ningana lala, kalola akanichomokelele. Kisha kalola akanichomokelea akaniambia mimi vikasikile hivi, aseme wewe bana kutafuta na banani, na akasema choka nikupeleke. Nikashangaa unanipeleka wapi? Akanibana kumkono akapotea.
Akakubana kwa mkono. Hebu jamani, saa ngapi sasa? Saa zimeenda sana. Usiku umeendelea. Tuendelee tufanye. Mmesahau kwamba kuna chakula huko nje.
Kisha baada ya hapo akanibeba, akaniambia hivi, aseme huku ni kunini? Kuzimu. Ukitenda nini tena? Ukitenda neema utakuwa mfalme mchawi. Hapo ndio mfalme mchawi. Mmoja hivi alikuwa mfalme mchawi
Ngoja kidogo. Unaona alivyoanza, alianzia kanisani. Huko Amerika mnaonisikia. Alianzia wapi? Anasali, watu wanamwambia wewe utakuwa mchungaji. Wewe utakuwa mchungaji. Una kipaji, una kipawa, anapendwa. Shetani anatafuta kipawa ulicho nacho, anakigeuza. Akamfata, akamfundisha, akampeleka kuzimu, wakamtisha, ajui neno la Mungu likoje. Kule kwenye utoto wake kanisani hawafundishi maneno ya Mungu ya kujiamini. Mwisho wake huyu wakampeleka sasa, wakamgeuza kile kipaji chake kikawa cha kichawi. Ndio maana nakwambia yeye ni hatari sana. Kipaji kilikuwa cha kwake, kilikuwa cha Mungu, lakini kwa sababu ya kukosa mafundisho na kadhalika, shetani akafanya nini? Akakigeuza. Kwa hiyo huyu akawa anaua watu ovyo, akikasirika tu anaua. Unaua kwa kumnyoshea kidole, kwa kumpulizia pumzi,
Sisi aseme kwa mwenye kidole. Mimi namwambia mwenzangu kama kufanya kitu kinatenda na kuua, usiniletee fujo yako hapa. Yeye akasema saa mkuu, akapota, akapotea, akaenda. Shakuenda akakuja sema bosi, sikupata mtu na kana nampenda sana. Mimi nikasema kumpata kwa nini? Hakuniletea fujo, hakuniletea fujo mimi namuua. Na mimi tunakamata kanini tena kisu kinakuja tu mkono wangu. Nakamata mchomo zangu namuua na mkogota nguvu zote zinaingia ndani zangu. Mimi ile siku make mimi niliwaka hatari sana.
Unawakataa sana.
Hatari sana.
Hatari sana. Kwa hiyo ukifanya hivi ni kisu kinaingia mkononi.
Nikifanya tu hivi. Lakini sasa nikashangaa, nikafika kwa kanisa. Nikafanya hivi tu kisu ya kuya. Hata hivi tu angali kisa kikuu. Na kwa tunafanya tu hivi tu mimi nikianza nikafanya tu tam. Kisa kikuu nikashangaa. Mara kwanza pale nikafanya tu hivi. Kisa kikuu nikashangaa. Nilikuwa penda nimuue mtu, nimuue. Piga hivi kisa kikuu. Piga nikajitahidi nguvu zangu zote, maskini sikuweza.
Anafanya hivi aone kisu auwe mtu ampu mmoja, kisu akiji yuko Yesu aliyezuia. Muda umeenda. Hebu tuambie, unapenda uchawi?
Mimi sipendi. Ile siku nilikuwa napenda uchawi sana. Kisha nante na kakangu akawa baba akaniambukiza uchawi. Akaniambia ndio muone mapacha wa mama kama utaweza.
Ndio. Sasa baada ya kufika hapo, unapenda uchawi?
Mimi sipendi uchawi.
Kabisa.
Kweli yangu.
Unataka kutoka kwenye hicho kiti?
Nataka kutoka kwenye kiti.
Ukamtumikia nani?
Yesu.
Haya. Piga magoti. Piga magoti. Kaka yako anaitwa nani? Roara. Piga magoti.
Roara.
Roara. Haya, weka mikono yako juu. Mwambie Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu tena.
Ye.
Sema Yesu. Sema Yesu.
Hapana, ndaba womo wote hapo msinzoei.
Amen. Sema Yesu.
Mniacheni fujo.
Sema Yesu.
Ndakata kila mtu bichwa hapa, bako hapana kunizoea.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hapana muniwezi.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hapana.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hapana. Siamini. Siamini. Mimi ni mchawi.
Moto wa Yesu, choma.
Mimi ni mchawi.
Choma.
Mimi ni mchawi.
Choma.
Mimi ni mchawi.
Choma.
Mimi ni mkubwa wa wachawi. Mimi ni mkubwa wa wachawi.
Choma.
Mimi ni mkubwa wa wachawi.
Choma. Choma.
Mimi ni mkubwa wa wachawi.
Choma. Kwa jina la Yesu.
Hamutaniweza.
Kwa jina la Yesu.
Nawakata. Nawatakutupa.
Kwa jina la Yesu.
Nawakata.
Kwa jina la Yesu.
Nawatakutupa kwa shenzi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa shenzi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa shenzi. Kwa shenzi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hamtaniweza.
Kwa jina la Yesu.
Hamtaniweza.
Choma.
Nawachoma choma.
Luala, kakake, mizimu yote, Luala, antena zote, antena zote, antena zote, kwa jina la Yesu.
Hamtaniweza. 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 Mimi ni mkuu. Mimi ni mkuu.
Kwa jina la Yesu.
Hamtaniweza.
Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hamtaniweza. Mimi ni mkuu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ni mkuu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hamtaniweza. Ushindi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu.
Hamtaniweza.
Moto wa Yesu.
Hamtaniweza.
Moto wa Yesu.
Hamtaniweza.
Moto wa Yesu.
Mimi ni mkuu wa wachawi.
Moto wa Yesu.
Mimi ndachoma.
Moto wa Yesu. Madawa yote.
Napenda neema ya mtu.
Madawa yote.
Napenda neema ya mtu.
Nguvu za giza.
Napenda neema ya mtu.
Nguvu zilizoko ndani mwake. Nguvu zote.
Misosi zangu mko hapa.
Kwa jina la Yesu.
Hamtaweza.
Kwa jina la Yesu.
Misosi zangu hamtaweza.
Kwa jina la Yesu.
Misosi zangu.
Kwa jina la Yesu.
Misosi, misosi, misosi zangu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Misosi zangu hamtaniweza.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nishawaambia hivi, misosi zangu, misosi zangu, misosi zangu, misosi zangu, misosi zangu.
Kwa jina la Yesu. Choma. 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 Choma.
Hamtaniweza, hamtaniweza.
Choma. Choma. Choma.
Mtakoma, mtakoma, mtakoma. Hamtaniweza, hamtaniweza, hamtaniweza. Mimi ni mwamba, mimi ni shiva. Hamtaniweza. Mimi ni mchawi mbaya. Mimi ni mchawi napenda kuwanga wanga. Mimi ni mchawi.
Choma.
Mimi damu yangu, baba, damu yangu mwe supu zangu.
Choma. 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 Choma.
Natamani supu, natamani supu, natamani supu.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Giri giri yao.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Har
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
hamtaniweza, hamtaniweza, hamtaniweza.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Na moto wa Yesu.
Tazama
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
mbavu zenu shenzi, mbavu kuzoea, nakata kichwa mtu, nakata,
Moto wa Yesu. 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 Choma.
Jeshi la kuzimu, jeshi la shetani, akina Ruara, choma majeshi hayo, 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 choma majeshi hayo,
Mungu wangu, hamtaniweza.
choma majeshi hayo, choma majeshi hayo, choma majeshi hayo.
Yesu, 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 Yesu Nazareti, Yesu Nazareti, choma, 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 choma.
Yeah?
Jina la Yesu. Pepo zote toka.
Aya, kwa jina la Yesu. Aya, anaitwa nani huyu? Simama.
Mimi
Simama. Simama kwa miguu. Unaitwa Kasikizi?
natoka skile.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitaki uchawi tena.
Sitaki uchawi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka kumtumikia Yesu.
Nataka kumtumikia Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Antena zifutike.
Tena nisifike.
Antena zifutike.
Tena zivutike.
Antena zifutike.
Zivutike sana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ruala ashindwe.
Wala ushindwe.
TV zote ziungue.
TV zote ziungue.
TV za shetani ziungue.
TV ya shetani ziungue.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Huyu bwana uko hapa kumbe. Kumbe humu ulishabadilika kabisa. Ehe. Umesema jina lako nani?
Kaskile.
Kasikile ya, sawa sawa. Hebu tuambie, baada ya maombi ya jana vile vitu skrini zako unaziona tena?
Sizioni.
Zimepotea?
Zimepotea kwa jina la Yesu.
Alikuwa na screen akifanya hivi, anaona kanisa, anaona watu, anaona ndugu yake. Sasa amejaribu kunyosha mikono hapa, hakuna majibu. Sasa unaendeleaje by the way?
Mimi naendelea tu vizuri. Vizuri.
Ile nguvu ya kichawi imeisha.
Imeisha, sina tena lolote. Hata mikono yangu mguse, sina tena lolote mimi. Msanii kama mimi mchawi, umenichaisha. Nimemshukuru Mungu.
Utarudia uchawi tena?
Hapana, sitarudia. Mimi ndoto yangu nawaka pasta.
Unataka kuwa pastor?
Ndio nataka kuwa.
I say Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kabisa.
Amina, amina. Sasa mnaporudi Kigoma kule utawaroga tena, mtaenda vizuri kabisa.
Amen. Tenda vizuri, sitawaroga vizuri sana sana.
Alikuwa anatamani kuwageuza wote dagaa awale jana, lakini leo awatie mchupa. Lakini leo Mungu ameshambadilisha, anataka kuwa pastor. Ni hatua makofi na vigelegele. Hujasikia tena zile sauti za wachawi wenzio wakikuita huko?
Sijasikia hata kidogo. Nilala tena na amani vizuri kabisa.
Ulilala vizuri kabisa.
Vizuri.
Yule ndugu yako alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa
Luo.
Loala.
Luala. Hajakufuata tena?
Ananifuata. Hata mtu lolote.
Hujamuona tena?
Nilimuona tu na tena. Niliona tu ndugu yangu wa Marte, tulikuwa lala naye, ndio tulikuwa naye.
Huyo wa kawaida ambaye umekuja naye. Okay, sawa sawa. Basi kama unataka nikuwa ni pastor, endelea uwe pastor, kazi za giza zishindwe, ukamtumikie Yesu katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haya, nenda na uzima wako.